Ibra, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana na ni zaidi ya rafiki kwangu. Nikiwa na shida, nikija kukuomba msaada huwa unanisaidia, na kama huna basi unanipa ushauri. Mimi niko kwenye mahusiano. Kuna mtu nampenda sana na natamani nifike naye mbali sana kwenye maisha yangu. Lakini mara nyingi huwa nikiongelea kuhusu mahusiano yangu mimi na yeye, huwa hanipi majibu ambayo yako sawa. Anaweza akanibadilishia mada au akaniambia tutaliongelea siku nyingine. Tuko kwenye mahusiano takriban miezi 8 sasa. Kiukweli nampenda sana na kuna muda nafikiria niachane naye nashindwa, maana yuko ndani ya moyo wangu. Nampenda.
Pole sana. Usipokubali kuwa umeachwa pale unapoachwa utalia siku zote ya maisha yako. Kwenye maisha kuna muda inabidi ukubali kuwa kuna vitu lazima uvipotezee ili uwe na furaha. Tatizo kubwa ni kukubali kuendeshwa na hisia kuliko uhalisia. Hisia zinaweza kumpenda mtu ambaye katika uhalisia yeye hana time na wewe, hajali kuhusu wewe. Sasa ukiendelea kuendekeza hisia zako, eti oh, nampenda sana, utajikuta unacheza kwaito la jeje. Jeje you make jeje, oh no. Jeje sio kwaito. Anyway, kuna muda hutakiwi kufuata moyo wala hisia. Kuna muda inabidi akili ichukue nafasi. Kupenda sana bila kutumia akili utajikuta unasogeza tu miaka kwenye mahusiano sio sahihi. Eti kisa unampenda sana. Kuja kushtuka utakuta umesugua miaka 5 na bao bado ni bila bila. Ndipo utajua kwa nini unasema ugali kabichi tunakula tu ili tusife njaa. Sasa jiulize, kabichi ni kachumbari au mboga? Jibu kaa nalo mwenyewe. Unapotaka kuingia katika mahusiano, jambo la kwanza katika akili yako liwe upendo. Jambo la pili na pengine litakalokufanya kuendelea kuwa na huyo mtu ni kuhakikisha huyo mtu ana plani ya maisha. Plani ambayo ina mwanga mbele yake. Plani ambayo hata ukiitazama unaona kabisa hapo kuna future ya maisha. Epuka sana kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye hana plani yoyote ya maisha. Tena mkimbie kama ukoma, maana yeye ndani yake akili yake anachofikiria ni mapenzi tu na kujifurahisha katika mwili wako. Kuwa makini.
Serious. And action. Alafu janipa key don.
Naomba chukua soda yangu.
Okay, stand by.
Okay.
Piga mtoto mtoto
Rahma, kama unatuzingua sasa.
Kama unatoka hivi.
Mbona kama unatoka kwenye key? After shot, take two, stand by.
Kama unasoma script.
Serious. Rolling in action. Okay, stand by. Serious. Rolling and action.
Ibra, wewe ni msaada mkubwa sana kwangu. Mara nyingi huwa nikija kukuomba msaada, huwa unanisaidia, na kama huna basi huwa unanipa ushauri. Shaenda mbele nyuma mimi
Okay, take two, stand by. Serious.
Ibra,
Rolling.
wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu na ni zaidi ya rafiki, kwa sababu ninapokuwa na shida, kama unacho huwa unanisaidia, na kama huna basi huwa unafanyaje?
unanipa ushauri.
Mimi nakupenda sana,
Ibra, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana.
naweza nikasema ni zaidi.
Hali hapa. Leo script haitoingiliana na ile ya kule ba.
Alisema hivyo hivyo.
Kama maneno yatakufanana au Rahma,
Ile pale nilimwambia hivi, rafiki
wewe ni mtu wangu wa karibu, si rafiki yangu. Hata kuingiliana.
yangu, mimi na changamoto kubwa sana kwenye familia yangu.
Sawa.
Nazungumza hiyo kuita ndugu, rafiki, mshikaji. Kama hicho ifanana sana basi fresh.
Ibra,
Njoo save hapo tuko tena.
wewe
Hii hapa.
Iseve.
Ibra, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana.
Eh.
Ibra, wewe ni zaidi ya rafiki kwangu.
Mwana nimeshika ile.
Sawa.
Usisahau kusubscribe ili upate elimu ya maisha na mahusiano.